Utumishi ni hatua ya kwanza ya kuanza kuugusa moyo wa Mungu. Tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri ya Mungu. Kutumikia, nini maana ya kutumikia? Kutumikia ni kujitoa kwa ajili ya mtu au Mungu au maono fulani yatakayo ugharimu muda wako, nguvu zako, akili zako, kipawa na mali zako. Utumishi. Mtu asipovuka kwenye hii hatua hawezi kuaminiwa na Mungu kuwa mtu mkuu. Utumishi ni hatua ya kuaminiwa na Mungu. Utumishi ni pale ambapo Mungu anaanza kuona mwenendo wako vizuri na maisha yako. Kiburi chako kinapimwa humo, pride yako, majigambo, arrogance, vyote vinapimiwa kwenye engo ya utumishi. Utumishi ni eneo nyeti la kutengeneza watu wakuu. Unataka kuwa mtu mkuu? Utumishi is a secret place for greatness. Mungu, nimekwambia Mungu hatumii mabosi. Mungu hatumii watu wenye majina makubwa. Mungu anatumia watumishi. God does not call greatness before they serve. Mungu hawezi kukuita mtu mkuu kabla hujatumikia. Sahau. Tutatiana moyo hapa, unaenda kuwa mtu mkuu. Lakini ukweli, kama hujui principle ya servanthood, hautaweza kuwa mtu mkuu. Na tumetegwa hapa. Hem, sema tumetegwa hapa. Tumetegwa hapa. Huu ndio mtego kwa vijana wengi. Vijana wa sasa hivi akivaa vizuri anaona yeye ni wa maana kuliko mchungaji wake, na kwa hiyo hawezi kumtumikia mchungaji wake. Lakini hizo, kumbuka, hizo ni authority ambazo Mungu ameziweka pale ili auchunguze moyo wako. Tunaona jinsi Mungu anavyochunguza moyo wa Daudi. Usisikie tu kwamba Biblia inasema nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta, mtu atakayetimiza mapenzi yangu yote. Sio hivi hivi, usio kadanganywa. Mungu amemweka Daudi chini ya kiongozi mkatili kama Sauli ili apime mienendo ya Daudi. Na bahati mbaya vijana wengi wasingejua ya kwamba hiyo ndio platform Mungu anakutengenezea ufalme. Tunaona baadaye Daudi anakuwa mfalme, anatoka Sauli anaingia Daudi. Je, hapakuwa na watu wakuu kwenye ile nchi? Hapakuwa na watu wa maana wa kushika hiyo nafasi? Kwa nini Daudi mtoto wa Yese aliyekuwa anachunga achukue hiyo nafasi? Why? Imetokea wapi? Kijana aliyekuwa mbugani anachunga ndama, anachunga kondoo wa baba yake, inawezekanaje anakuja kukalia nafasi ya ufalme? How? Daudi. Eneo la utumishi ni eneo nyeti. Mungu anaupima moyo wako ajue hapa tunaenda au ninakuja kubariki tatizo. Isaya sura 42 mstari wa kwanza. I want to show you the spirit of servanthood. Nataka nikuoneshe roho ya utumishi na jinsi roho ya utumishi inavyokuja kuondoa struggle mbele. Struggle mbele. Watu wengi walipozaliwa na matokeo na kumbe waliruka hatua ya utumishi, walijikuta kwenye hali ngumu, kuenda mbele hawawezi, wamezuiliwa, ukuu wao umezuiliwa. Kurudi nyuma hawawezi kuaibika tena, hawawezi kushuka tena. Walikuwa wana matokeo makubwa. Sasa Mungu hajawahi kuruka mchakato. Uliruka utumishi, Mungu anakuambia sasa rudi ukawe mtumishi. Ile status yako, kujulikana kwako online, mitandaoni, kujulikana kwako kwa watu waliokuzunguka, magari ulionayo, fedha ulizonazo, utajiri ulionao, unaanza kusita. Haiwezekani.
Nebukadneza alitestiwa hapo, akamwambia Nebukadneza, badilisha mtizamo wako. So jamaa alianza kuona yeye mji ule yeye ameujenga. Nebuchadnezzar the Great, yeye ndiye aliyeujenga huo mji, na akaanza kuchukua utukufu, akaanza kuona yeye ndiye mwenye nguvu. Mungu akamwambia Nebukadneza, nataka urudi kwenye utumishi. Akamwambia tubu, ninakupa mwaka mmoja. Mtu aliyepewa mwaka mmoja wa kutubu ni Nebukadneza. Alipewa mwaka mmoja wa kubadilisha hali ya moyo wake, ila akakataa. Nini kilitokea? Mungu akamtoa kutoka kwenye nafasi mpaka kula nyasi. Huyo ni Mungu. Akambadilishia moyo usiwe tena wa mwanadamu. Go and read your Bible. Alimbadilishia moyo usiwe tena wa mwanadamu, ukawa wa mnyama. Fikiria, mtu ili ni kopo, ila nje unaoliona ni kopo hili. Kama una moyo wa mwanadamu litabehave kama mwanadamu. Lakini kama una moyo wa mnyama litabehave kama mnyama. Hata uzuri ulionao, smoothness ulionao usoni ni kwa sababu una moyo wa mwanadamu. So mwanadamu aliamriwa awe hivyo, asiote manyoya hapa usoni. Sasa labda wao wachawi wa Kikorea. Ila hatukuamriwa hivyo. Lakini baada ya jamaa kubadilishiwa moyo, akapewa moyo wa mnyama, manyoya yakaanza kuota. Huu mwili ukiwekewa moyo wa mnyama unaanza kushangaa. Yale majani ambayo ulikuwa unayapika unatumia kama mboga, sasa hivi unayala bila kuyapika. Zile nyama ambazo ulikuwa unazichoma unaweza ukazila zikiwa mbichi ukiwekewa moyo wa mnyama. Ndicho kilichomtokea Nebukadneza. Ilibidi wamfukuze. Walipomfukuza akaenda mbali na ufalme, akaenda kula nyasi kama wanyama wengine. Alafu Biblia inatuambia baada ya nyakati 7 kuisha, akarudishwa tena kwenye kiti cha ufalme. Ndio Biblia inasema Nebukadneza akasema, nilipotazama juu ufahamu ukanirudia, fahamu zikanirudia. Then Mungu akanirudisha kwenye nafasi yangu ya ufalme. Then anasema ndipo nilipotambua ya kwamba Mungu ni mkuu juu ya falme zote. Maanake jamaa alijikuza akakataa kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu anataka uwe mtumishi hata kama ni rais, uwe mtumishi wake. Kila kitu, Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Everything is God's servant. Tunaona nani huyu mfalme wa Persia, Koresh. Mungu anakuja kwa Koresh anasema, Koreshi mtumishi wangu, mtu wa mataifa asiye na magano na Israel, lakini still God is calling him a servant. Mungu anashawishika sana na mtumishi zaidi ya cheo. Usidanganywe na cheo, kwa sababu sisi tumejua umaarufu ni kusimama huku madhabahuni to preach. It's not true. Sisi tumejua umaarufu ni kuwa na viewers 50K every post. Kila post una like 50,000. Ndio tumezani umaarufu huko huko. Kuna kitu ambacho kinaweza kukuondolea matumizi ya nguvu, ukaacha kutumia nguvu zako ovyo ovyo, kinaitwa utumishi.